Nakuaje bwana?
Ah, ambia.
Yaani mwanangu mimi nakupendaga hapo tu. Yaani muda wote wewe umependeza tu yani. Uko hapa mjomba. Ah! Yaani vitu kama hivyo wanapiga watu waniki kawa na ntonyo mfukoni. Ndio maana nikijaribu kukuangalia wewe, hata watu liki kawa na wakaribu hao, hela wanayo. Kama rafiki yako yule. Ah! Yaani kutwa na yeye anapuliza bange tu, lakini ukija kuangalia familia yao yote, yaani watu ambao kweli wamejiendeleza kweli, kwa sababu kama hapa kijijini hapa, yaani tuseme nusu ardhi yote ya kijiji hiki ni mali ya kwao. Kwa hiyo na wewe kuwepo na mazingira kama hayo lazima, yaani wanakwambiaga hivi, utivika wa karibu na mwizi, basi na wewe unebuka kuwa mwizi vile vile. Kwa hiyo utivika wa karibu na mtu mwenye hela, na wewe utajiri kwako lazima tu ukaribie. Ndio maana wewe mwanangu unapendeza tu muda wote huo. Ah!
Hiki nini?
Ipo wapi tena?
Ah, kumbe ndevu. Wewe Mwarabu wewe.
Yaani wewe pombe hizo zinakufanya mpaka unashindwa kuona vizuri. Mimi Mmakonde kweli kweli, mimi naitwa Chirobo bwana. Mimi Mmakonde, unashindwa kunijua mimi? Mimi Nyankunya kule, Newala kote pande za kusini kote ndo nyumbani huko. Ah, wewe vipi? Mimi sio Mwarabu bwana. Vile tu kwa sababu labda wakoloni walika wanakuja kule Mtwara kule, wanafanya mambo yao ensesa ukoloni huko labda. Hapa haya mabaki mabaki tu.
Usijifanye Mwarabu, ulikosea. Sema shida yako.
Kani mimi sinataka tuwe wasela tu. Yaani mimi shida yangu kubwa mimi, kwa sababu wewe ni sela tu hapa hapa mtaani hapa. Unaona bwana. Sasa mimi katika watu nilika wanao, sina mtu ambaye naweza nikakaa naye nikapeana naye ushauri mambo mazuri haya.
Ah. Mimi ushawahi kuona nikiwa na rafiki katika kijiji hiki? Mimi sinaga rafiki General Kamanda. Mimi naishi kama mimi unavyonijua. Au unataka uniletee michezo ya mdogo wangu? Unataka uniletee michezo ya mdogo wangu? Nitakutintia. Nikupige tamwakinyo.
Kani mimi mbona kijana mstaarabu tu. Na mimi ninakuja hapa kwako bwana kuomba usikaje tu. Yaani kwamba vipi? Kuna vitu vingine ujue tunakuwa tunaweza tukafeli kwenye maisha kwa kushindwa kutumia akili. Sasa wewe Nselo nilivyoonekana akili unayo. Ndio maana nikataka nije kukupa mchongo. Ujue mchongo upoje? Wewe una jamaa yako yule dogo yule, sijui anaitwa nani yule. Mimi sipo naye karibu yule. Ila wewe ni msela wako. Sasa yule tukiishi naye vizuri yule kuna vitu tunaweza tukavipata tena vya msingi kabisa, kwa sababu yule blaza wake ndo anisimamia mali zao sote. Wale wana maeneo kweli kweli mpaka mengine hawayajui.
We.
Yule sio mchezo. Wewe unakaa naye kizembe tu. Mimi nimeshafanya mambo ya kufuatilia. Ujue mimi issue zangu mimi kusema ukweli udalali. Sasa unaona, lakini kwenda kumfuata moja kwa moja ili hali si msela wangu yule, ndio nitibuka kufanya makosa. Nikaona bora mimi nikufesi wewe kwanza, ili wewe uzungumze naye. Tutivika karibu changamoto mtikivi kutana nayo ya kupata sijui wateja. Hilo swala dogo tu kwangu, kwa sababu mimi si ndo issue zangu hizo.
Kwa hiyo wewe dalali afu unanidalia.
Mimi sikulalii wewe. Sema hapa najaribu kutengeneza mchongo tu. Mambo ya hela yana mzunguko baba. Yaani hata uende wapi huko. Maisha ya sasa hivi sio kutegemea mpaka uajiriwe. Akili yako tu mwenyewe binafsi ya kimaisha hiyo inaweza ikafanya ikatengeneza. Mwisho wa siku sisi hapa sote tunaweza tukawa tunapata hela bila kutegemea, mimi nakwambia.
Sema utauponza. Sema utauponza. Sema.
Utauponza.
Wewe unataka kuuponza.
Lakini mimi sikuwa na lengo baya mwanangu.
Sawa, utauponza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi enzi hizo napambana na vita, kulikuwepo na bwana mmoja wanamuita Msisi. Huyo Msisi alikuwepo, yeye haogopi bomu. Yaani ukitaka kuenda sehemu yoyote we mwite Msisi, bomu ili hapa, bomu. Yeye Msisi alienda kwenye ile bomu afu analikumbatia. Wa alipewa huo ujasiri, so uongo huo. Nilikuwa nakupamba kidogo. Sasa mimi bwana, yule mtu tayari nishampanga kila kitu, mimi naelewa, yaani kuhusiana na maswala ya yale mashamba sijui kila kitu, mishe zote zinaenda sabi sawia, ila nakuja kukuuliza wewe, upo serious?
Hilo wewe halina shida.
Amen.
Mimi labda nikutoe hofu tu. Unajua kabla ya mimi kukufuata wewe, kukupa maelezo yale, tayari nilishakaaga chini na halmashauri ya kichwa changu na serikali yangu ya kichwa. Nikatafakari, nikaona kabisa ili swala mimi naliweza. Unaona bwana, usuli mimi mwenyewe si ndio dalali. Hatuwezi tukafeli kwa jambo kama hilo mjomba. Unaona bwana? Kwa hiyo kitu cha msingi tu hapo mimi nilichokiomba kutoka kwako, tusizinguane. Kwa sababu mimi swala la udalali mimi ni professional kweli.
Ndio.
Mimi ni professional kweli. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu ambacho kitatushinda. Alafu uzuri cha kushukuru Mungu, mimi nina kipaji cha kuzungumza na mtu.
We.
Vile ntivimfata mtu kusema niongee naye. Yaani mtu achomoi baba achomoi, wala situmii uchawi, basi tu Mungu na karama zake hizo. Kwa hiyo wala hilo halina shida. Uzuri tu hatufanyi kitu cha dhuluma wala hatuibi. Ni jambo tu la kushughulika kama vijana hivi basi. Mchawi hapo ndo hivyo. Mimi nasisitiza tusizinguane. Haya masuala ya hela haya.
Na nilivyokushauri hapo na nilivyokugugo katika halmashauri yangu ya kichwa, nikakuona kabisa wewe unapenda hela. Yaani nimekuona kabisa bwana wewe unapenda nini? Hela.
Swala la kupenda hela napenda ndio. Ila kwa sababu gani? Kwa sababu hela ni kitu muhimu bwana. Tuache unafiki. Hela sisi katika maisha yetu haya, lazima hela tuhitaji mjomba. Kwani wewe hapo unifanya sitarehe hizo, unekunywa muda wote kwa sababu ya nini?
Hela.
Hela hiyo, hela ndio inazungumza. Kwa hiyo bila hela huwezi kufanya vitu.
Ndio.
Sasa sio swala la starehe tu. Kuna maisha mengine pia. Ukishakuwa mtu mzima majukumu huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo mimi nikutoe wasiwasi tu.
Ndio.
Unaona bwana, mimi nafikiri kila kitu kitakawa sawa tu. Yaani mimi nataka mpaka nikufanye ujute kwa nini tumechelewa kuwa marafiki.
Ah, siwezi kujuta. Ah, siwezi kujuta kuwa na urafiki na wewe. This my friend. I'm go you.
Nakubali baba.
Siwezi kujuta kuwa rafiki. Kwa sababu nimejichanganya changanya hapa nikaona mimi sasa hela nitapata wapi? Nitapata wapi? Hela hakuna chingili nitapata wapi? Sasa hivi lazima ninywe chingili nyingi. Kwa sababu nilienda kwa dokta, dokta kaniambia bwana wewe una matatizo. Aleji yako wewe bora hata usile chipsi, usile kuku, Lakini kitu kimoja tu usikose, chingili. Dokta wewe.
Sasa mjomba huyo dokta wewe hujanichukulia mke wake kweli.
Acha utani na dokta.
Kwa sababu ushauri alikikopa huo. Yaani kabisa bora ukose vyote lakini chingili usi. Hata mimi sitaki mjomba. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo limeisha.
Hilo limeisha. Yaani hilo ondoa shaka kabisa. Hilo jambo limeisha.
Mimi ndo nakukubali hapa. Wewe hapo tu kama una buku nisaidie tu mjomba, basi nikafanya maisha mengine huko.
Acha tamaa. Acha tamaa.
Lakini mimi nimekuomba buku tu.
Uponza toboy.
Sawa mjomba, mimi naenda basi. Itivi kawa vile basi utananiliu tu.
Wewe ondoa shaka, nitakushtua bila wasiwasi.
Basi poa, haina shida.
Haya, mwangalie nyoka huyo. Huyu bwana anatembea na nyoka. Huyu ana roho ngumu kweli. Yaani mimi nimekutafuta ndugu yangu kote huko, nimepita kwa mama Juma, kwa mama Asumani, kwa mama Rajabu. Huyu bwana mbona ametoka kitambo? Nikaangalia katika halmashauri yangu ya kichwa, nikagoogle hizi duty something, nikaona atakuwepo kwenye nyumba. Mimi sina kujua wewe mwanangu mtu wa mitikasi, naona upo kwenye mjengo wenu. Ndio bwana.
Ya, sinajua tena blaza. Kanikuta nimechili pale ndani, sinajua. Kanituma nije kuzoazoa majani hapa kwenye mjengo wake.
We bwana we.
Ah, tawaweza mablaza. Afu sinajua mi blaza yangu simpingi.
Ndio.
Ya, japo anazingua zingua ile na mrespect, ishakuwa ndugu yangu. Ya, ndo kama hivyo sinajua. Kwanza mwenyewe afadhali ulivyofika ile mazingira we unanisaidia saidia. Sinajua mwanangu wa faida au unanipinga.
Awe bwana we, sikupingi. Yaani katika mtu ambaye siwezi kumpinga hata siku moja ni wewe.
Eh,
Aja. Mimi wewe siwezi kukupinga. Yaani mimi hapa ni bora nimpinge rais yule wa Ulaya yule wanamuitaje?
nani? Balotelli hapa.
Itakuwa Balotelli ndio huyo huyo. Yule si ndo anaongoza Ulaya. Yaani mimi mara mia nimpinge Balotelli kuliko kukupinga wewe. Wewe ni mwanangu wa faida.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Wewe.
Oh, ananitoa steam. Nipangilie.
Mimi bwana hapa mpaka umeniona sasa hivi mwanao nina njaa sana. Toka asubuhi sijala. Na unajua kabisa mimi nikikosa hela lazima nikufuate wewe. Wewe ndo kamanda yangu, wewe ndo kila kitu.
Mi ndo ATM kabisa, malizia.
Wewe ndo ATM. Wewe ndo general.
Ah, nakubali.
Kwa hiyo nimekuja hapa nikwambie bwana ndugu yangu, nimehamia tutafute hata kijiwanja tuuze. Unajua una viwanja vingi sana. Tuuze hata kidogo, yaani katika kiwanja kama kiko hapa mpaka hapa, si tuuze hata hapa. Tupate hata 20,000, maisha yaende.
Labda nikwambie kitu mwanangu. Mi mpaka sasa hivi wiki hii nimesema siwezi kuuza kiwanja. Tumetoka kuuza kiwanja juzi juzi tu hapo. Afu isitoshe mi bado mizigo iko ndani yani. Mi pesa bado nayo iko ndani, haijaisha wala nini. Sasa mi siwezi kuuza kiwanja kingine ile, afu mazingira yangu bado yako ndani. Sasa yote ya nini haya? Eh? Sasa sikia. Weka mazingira umeshinda kujimekimeki, hela zako umemaliza, afu isitoshe tumegawana sawa ile mazingira. Mimi nimezidi sio 10,000 tu ile. 10,000 tu afu ulivyokopa mkuda. Yeah. Lakini wewe mazingira yako wewe ushamaliza fast, sasa hivi nakuja kudai njaa, nataka tuuze kingine. Mimi siuzi kwa muda huu ujue.
Sasa wewe unajua kabisa mimi mwanao sasa hivi sielewi. Hata mimi nitaenda wapi? Mimi nitaenda kupata wapi chingine saa hizi? Nitapata wapi? Na roho kichizi. Toka nilivyoamka sijakunywa kitu chochote.
Hujakunywa kitu chochote au vipi?
Kweli kabisa ninuse mdomo.
Midomo wako nasikia nanuka kuna tu. Siwezi kushinda bila kuvuta bangi, wala siwezi kufanya kazi yoyote bila kuvuta bangi. Mbona nimeweza kumeki, wewe kwa nini ushinde kumeki? Au tatizo lako unapenda sana kutumia hela ovyo, tatizo lako wewe.
Ndio.
Sasa sikia nikupe mchongo. Wewe sina tajiri hela au vipi?
Ndio.
Ya, mimi nataka nikutume.
Ndio, wewe niagize popote pale, mimi naenda.
Ya, nataka nikutume pale kwa Sadali nani yule? Ya, yule mbavu mbavu yule. Ya, nataka nikutume pale ukanichukulie ngida. Ila masharti yake wewe mazingira usiende pale sio yumba yumba kama hivyo. Ya, yule akikuona una yumba yumba unajua ile mazingira ile unatoa sasa inakuwa jaa huyo.
Hiyo haina shaka. Nitaenda kikamanda.
Haina shaka au vipi? Baridi.
Mimi nitakutuma hela mimi sasa hivi siko nayo hapa. Hela iko mtaani, sinajua tunaelekea mtaani na kupa hela ile mazingira nitakustendia na wewe.
Basi tuondoke. Ama kuchesha muda kushawaka.
Kwa hiyo mazingira ya kulima hapa ile kuzoza majani.
Wewe twende kwanza huko kwenye hela kulima, talima hata Juma.
Utanisaidia au vipi?
Nitakusaidia.
Hebu nikwambie kitu kimoja Chirobo. Mimi nilikuwa nina shida, afu isitoshe shida yangu wewe ndio kunitatulia. Kwa sababu wewe ndio unaelewa kila kitu, ndio unajua kila kitu kuhusu mazingira. Mimi namtaji yule rafiki yangu yuko wapi?
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kwanza yule Nsela ni rafiki yako wewe, yaani wewe ndo uko naye karibu kuliko hata mimi. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi kujua kwamba yani yeye yuko wapi kila saa kila muda kidogo itakuwa uongo. Unaona? Mimi kusema ukweli leo yote hii mimi sijaonana naye. Toka asubuhi ninavyokuambia sijaonana naye. Kwa hiyo mimi sijui kusema ukweli, lakini kama anatakiwa anapatikana tu mjomba.
Oa, kazi nguo ujue. Mimi nimemtuma mazingira yangu akanichukulia ngada, si unajua kimoja yani hajarudi mpaka muda huu yani. Alafu namtafuta kinyama mazingira yangu, mimi sijavuta bange mpaka muda huu ujue. Sijakanyaga kitu chochote ujue. Nina lost ujue. Alafu formula mtu tu anaondoka ile mazingira yangu, yani formula bora angeletea ngida zangu, si unajua angenichukulia hata moja ile nikituliza monkali kuliko kuondoka nazo zote yani. Sasa kama shida zake ndo nataka malizie kwangu mimi. Oa, sikia, kama unajua alipo mwanangu niambie yuko wapi. Mimi sitaki kunichanganya ujue.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kumbe Nsela amepiga mchongo na wewe wa hela? Yaani vitu vingine bwana. Sema sikiliza nikwambie kitu. Yule jamaa kama kupatikana, mimi ninavyojua sehemu zake za msingi kabisa, labda kule kilabuni kule bondeni kule ndo mimi nilipojua nina uhakika kabisa ni kwa kule. Kama kule hayupo, sehemu zake zingine mimi labda yeye ndo ananitafutaga mimi. Tena yeye kunitafuta mimi awe na dili. Ndo maana nakwambiaje mimi leo sijaonana naye. Lakini sio tatizo. Kwa hichi kilichotokea, kama kweli yeye anazamilia kweli kuondoka na hela hiyo, anakuwa amekosea. Unaona bwana, kwa sababu kila mtu anataka hela kweli. Na kama wenyewe nilikubaliana vizuri, hakutakiwa kufanya kitu kama hicho. Lakini sio tatizo, wewe usijali mjomba, mimi nakuahidi. Hili niachie mimi. Mimi nina uwezo wa kulisimamia hili. Nitanitafuta. Vile itivikawa tu mimi nitakutafuta. Mimi huyu jamaa hawezi kwenda nje ya kijiji hiki. Tena kwa sababu ya hela hiyo tu likisema ya bange sijui. Wewe usijali. Na mimi furaha yangu ndo kama hivi sasa. Napenda tunivikawa karibu hivi mara kwa mara. Kwa sababu vitu vingine navyo vinapata kufunguka. Unaona bwana? Unaona? Kwa hiyo wewe kuwa huru tu, kuwa na amani, wala usijali. Nsela yule tunamuweza. Kwa sababu si Nsela tu wa hapa hapa. Na isitoshe wewe si mwanao. Unaona bwana? Yule hawezi kutupanda kichwani kama hivyo. Wewe usijali, liache mikononi mwangu. Leo anapatikana kabla giza lijaingia hivi.
Ah, usio. Sasa sikia. Ukimpata tu na ukimuona tu, mpangilie mazingira, mwambie msela wako anakutafuta. Kama nda yako anakutafuta. Anakuja pale ananipa pumpapu na maneno yake ya shombo shombo from there, kumbe anataka mazingira yangu akimbie nayo. Oa, mimi hiyo hela yangu mimi sio chochote yani. Alafu miteni tu. Mimi miteni nipeleke kokote. Oa, ninashika hela zaidi ya hiyo ujue. Na mashamba kibao, mimi hata sasa hivi nikiamua kwenda kuuza mazingira ile napata hela zaidi ya hiyo aliyochukua yeye. Alafu ajui kama shida zinaendelea wala haziishi ujue. Siku zote binadamu anakuwa na shida, afu mazingira nifanya yeye sio ujue. Alafu kanifelisha mambo yangu.
Basi wewe usijali, hilo halina shida. Lakini hapo tu nani cha kuzingatia, na mimi hapa uniandalie posho yangu kidogo. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua mazingira yangu yalivyokuwa magumu haya.
Oa, Mmakonde. Sikia we Mmakonde ujue, usilete michongo kwa tamaa. Ni mazingira ngida hela ningekuwa nayo hapa mimi ningekaa na losto zangu.
Mbona leta michango ya tamaa au na wewe ndo wale wale? Unajua nitakuchinjia, usilete mambo yako yani. Wewe unaniambia mazingira yako ya amani afu mwenyewe unajua mwenyewe nalalamika kwa ajili ya amani au vipi?
Basi bwana, sisi hatutakiwi kugombana kwa sababu hiyo mjomba. Wewe wala usijali. Mimi nakwambia ukweli, niamini mimi. Mimi ninakuahidi kabla giza lijaingia leo, Nsela anapatikana, hela yako inarudi. Wewe usijali, naenda kaendelee na mishe zako zingine. Mimi nipo hapa. Lakini ninalishughulikia swala lako. Wewe usijali.
Ah, baridi.
Ya. Poa, haina noma, wewe nenda tu. Lakini ndo unatakiwa uwe makini. Kuna vitu vingine unatakiwa ujifunze kupitia hili. Mimi hapa kwanza tena ndo ninapenda kama hivi. Vile univikawa karibu karibu na mimi. Vile univinishobokea na mimi ninakuchomekea humo humo mambo yangu ya hela. Nataka kuwa na watu wenye hela hela kama wewe. Kwa sababu wewe ni mtoto mdogo sana tu. Lakini bange hizo ndo zinazidi kukupoteza, mimi nakwambia. Sasa wewe akili yako peke yako haikutoshi. Nataka nikupe akili yangu mimi ya kuniteka kaka yako. Yaani kaka yako tunanitengenezea michongo ile. Yaani mtu mwenyewe anakaa kwenye line, alafu akija kuangalia mwenyewe kesho na kesho kutwa akija kukumbuka kitu anaangalia anasema, ah, kaliko hapo na jamaa fundi mitambo Mmakonde huyo. Chirobo hapa. Wewe usijali mjomba, hili swala tena jamaa tena amechoma kweli yani. Lakini ndo vizuri, yani ndo vizuri changamoto kama hizi. Najua anazidi kuvunja uaminifu kwa mwanae. Na hicho ndo nilicho kikawa nakitaka hiki. Unaona? Mwenyewe ameanza kunishobokea Chirobo hapa. Ah! Sijatumia hata uchawi yani. Fanya mchezo na Makonde nini? Ah! Na utakaa tu kuna dadeki, sio wewe tu, hata huyo kaka yako huyo. Ah! Sasa hivi nataka nikisema nataka buku tu asiwepo mtu wa kunipinga. Maana hata yule Levi ananiambia, oh, utauponza. Mie tena. Yaani Nsela umeyumba kweli yani. Mimi nakwambia hivyo. Yaani umeyumba kweli kweli. Hata kama ukisikia watu wanasema eti unatakiwa ule na kipofu, lakini sio kama univifanya wewe hivyo. Sasa ndo umefanya nini leo? Yaani wewe wakwenda kunichezea mchezo yule bwana mdogo yule rafiki yako yule. Tena bora hata dili ingekuwa kubwa. Mimi ninakupa michongo mizito, michongo ya kuuza maeneo. Kama hela tunaipiga kwenye hela hizo. We mtu anakupa hela tu ya kununua bange Nsela, unakata na cha kwako huko, unaenda kufanya mambo yako ya ajabu hapa. Mpaka mtu anabuka kukutafuta kijiji chote hiki. Sawa, mimi kuna faida naweza nikawa ninaipata kupitia hili. Lakini je, tunefikia malengo? Vipi kama Nsela nakuamini sana wewe, alafu wewe ukamvunja moyo wake wa imani kwako? Sasa mimi ni mtu mpya kwake, unadhani mimi atanielewa kirahisi? Inakuwa ngumu, nafelisha wakati bado hata mipango yenyewe haijakaa sawa. Yaani kama vitani Nsela mwanajeshi wewe unajamba vitani, tunashitua maadui tu huko. Hata vita yenyewe tena si utakufa tu.
We.
Alafu mtu unajiita kamanda, brigedia, sijui nani, general. Ujenero unauleta wapi? Kwenye 10,000 tu ya watu hiyo. Mtu ukachukue bange tena unashindwa kuleta hela. Huo ulofa huo. Unakaa kufelisha tu, tutakufa masikini, alafu vitu vipo ndani ya uwezo. Unaleta akili za pombe kwenye mambo ya msingi hapa.
Kitu usichokijua, kamanda hajawahi kufeli hata siku moja. Yaani kamanda hajawahi kufeli hata kidogo. Huyo mtu unaosema mimi anakuja anadai nini? Kuna kitu gani ambacho anasema unadai kitu gani? Mimi yule anadai kitu chochote. Yeye alinipa hela niende nikalime. Hata mimi nishafika. Nimefika kote kabisa, nimefika kote. Sidaiwi kitu. Ana kushangaa wewe ukinipata hapo unasema, oh, adaiwa, adaiwa. Wewe tena hajawahi kudaiwa hata kidogo. Upo.
Sasa mbona mnanichanganya? Kwa sababu Nsela mimi kanifata, mimi nilikawa na mishe zangu huko.
Mtu kanifata anaanza kunipa mimi maneno na lawama zote. Yaani yeye anasema kwamba mimi na wewe tumeshirikiana kwenye kumdhulumu hela yake, wakati wewe hujanipa hata shilingi 100. Ndo kwanza nikikuomba buku unabuka kuniambia utauponza. Yaani unaniona mimi nina tamaa, kumbe wewe mwenyewe ndo unabuka kuwa na tamaa. Mimi nimekufuata hapo kukwambia kama kweli wenyewe mliingiliziana kwenye makubaliano huko, nenda ukaonane naye huko, nenda mkalieke sawa bwana. Mimi nilishakwambia tangu mara kwanza, usije ukafeli mwanangu kwenye maisha hii. Tutaja kugombana kwa sababu ya hela, kwa sababu hapa sisi tunaongea kwa habari ya hela, mtonyo, chambi ndo kila kitu hapa. Sasa wewe unakuja kubuka, tutafeli vitu vya kijinga kabisa yani. Nenda kamuombe lasi, kama kukubaliana mkubaliane, kama kurudisha hela hiyo urudishe. Kuna mteja mimi nataka ninseti hapa. Sasa usije ukanifelisha msela akajua wote tumekaa upande wa dhuluma tu. Mimi bwana umenikera bwana leo, haki ya Mungu vile. Kila siku tunacheka tunaongea vizuri, lakini leo mimi siwezi kuongea vizuri na wewe kama hili swala hujaliweka sawa. Kwa sababu mwanao kama hindi yule. Yaani yule amechukia kweli ninavyokuambia hivi. Na ninashukuru sana hajaja na panga pale. Ingikaja na panga hapa mimi leo ungenikuta sina chochote hapa.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Nilijua nyau.
Bana akili zako za pombe hizo nazo zina. Mi bwana sitaki unichoshe. Ninakuja hapa kukupa habari hii. Usijifanye wewe una akili kuliko wengine. Naomba ulizingatie hilo. Shauri lako. Mtu unataka tofeli vitu vya kijinga kabisa.
Wewe mimi sijawahi kudaiwa hata kidogo. Wewe bwege nini? Mjeni hajawahi kudaiwa pesa ndogo. Unadaiwa kama nani? Ulipoa wewe. Na bahati yako. Ningekuja huko ningekupiga vichwa.